Mchezo umemalizika. Katika mchezo huu wa leo dhidi ya APR tumequalify kwenda kwenye hatua inayofuata, kwa maana hatua ya robo finali. Tumetoka hapa kwenye hatua ya makundi. Lakini katika mchezo huu wa leo goalkeeper Hussein Abel, mchezo wake wa kwanza wa kimashindano, ameonyesha performance bora na kuwa mchezaji bora wa mechi na amezawadiwa shilingi 500,000. Kama unamdai au una kitu kutoka kwa Abeli ni wakati. Lakini hii leo namkabidhi hii maiki Fabrice Ngoma Luamba, atamuoji Hussein Abel. Fabrice, karibu.
Karibu sana. Abele, congratulations for game today.
Yes.
Of the game, continue like this.
Yes.
Yes.
I give you many change to continue for Simba. Thank you for your game today. Congratulations.
Okay, ask you one question.
Thank you, bro.
One question.
No, no, no.
Wherever, one performance today. Wait, wait, ask.
I like this. I like this.
Yes. Ask him.
I tell you, tell me,
Ask him. Yes. Well, ask him. Ask him, please, Fabrice.
Tell me, bro. Tell me, bro.
Oh, no. You are Fabrice.
No, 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 no.
Fabrice. Huyo ni Fabrice Ngoma Luamba ambaye alikuwa anazungumza na Hussein Abel. Hussein, kwanza hii tuanzie hapo kwa Fabrice. Umejisikiaje mchezaji mkubwa daraja la Fabrice anakupongeza kwa performance nzuri ambayo umeonyesha katika mchezo wa leo licha ya kikosi chetu kufanyika mabadiliko kadhaa kadhaa?
Najisikia furaha. Fabrice ikawa ni mtu mcheshi kambini, vyumbani, yani ukiwa naye sehemu yote una enjoy, yani muda wote anapenda furaha. Kwa hiyo nafurahi sana kuwa naye karibu, najifunza mengi pia.
Haya, turudi sasa hapa leo. Performance nzuri sana kutoka kwako. One against one umecheza, close umecheza na vitu vingine vyote ambavyo goalkeeper mzuri anaonyesha. Kulikuwa na nini ambacho kimekaa nyuma yake mpaka ukafanikiwa kuweza kuonyesha hii performance nzuri?
Kikubwa ni kuwasikiliza walimu nini wanataka na nini tufanye na kuvifanyia kazi. Naamini kukaa kwangu muda mrefu bila kucheza, nahisi nilikuwa ninapikwa. Kwa hiyo nahisi wamenipika vizuri, naamini ni wakati wangu, nikiendelea kupewa nafasi nitaonyesha. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo.
Kwa mara ya kwanza mwalimu anakuambia sasa leo Hussein Abel ni nafasi yako wewe kwenda kucheza. Nini ambacho kilikuwa nyuma yako, kilikuwa kwenye akili yako?
Akili yangu nilikuwa siku zote yani naamini kwamba nikipewa nafasi nitaonyesha nilichokuwa nacho. Kwa hiyo naamini walimu wameniamini, wamenipa nafasi. Kwa hiyo nikaamua kutoa machungu yangu yote nilionayo, kucheza vizuri. Nashukuru washabiki waendelee kunisapoti, waendelee kusapoti timu yetu. Naamini tutaweza kufanya vizuri zaidi na zaidi.
Wakati mchezo unaendelea hakukuwa na pressure yoyote kutoka kwako?
Hapana, haijakuwa na pressure yoyote kwa sababu sio mgeni na haya mashindano, sio mgeni na hizi mechi kubwa, kwa hiyo naona ni kitu cha kawaida kwangu.
Abel, wewe kwa wale sofahamu, kwa wale ambao hamfahamu, Hussein Abel kabla ya kucheza Tanzania Prison, baadaye akasajiliwa KMC, alitokea hapa hapa visiwani Zanzibar. Yaani Abel alitoka hapa visiwani akaenda Tanzania Prison, akatoka Tanzania Prison akaenda KMC, KMC kisha tukamsajili sisi Simba Sports Club. Kwa hiyo ana siri kubwa na hapa Zanzibar, pengine na uwanja huu wa New Amaan Complex. Abel, turudi sasa hapa. Uwanja huu umecheza kwa muda mrefu na ukafanikiwa wewe mpaka kusajiliwa kuja Tanzania bara. Unafikiri hiko nacho kilikupa motivation ya wewe kufanya vizuri leo hii?
Ya, kilinipa motivation kubwa kwa sababu nilitoka hapa hapa, nilicheza timu ya taifa ya Jang'ombe na nakumbuka mechi yangu ya mwisho kucheza uwanja huu nilitoka man of the match, tulicheza mechi na Yanga. Kwa hiyo navuta taswira nyuma, ninayo furaha kubwa sana kukumbuka uwanja na mashabiki wengi waliokuwepo hapa, nikasema nisiwaangushe. Nashukuru wamenipokea vizuri, tumecheza vizuri. Kwa hiyo visiwani Zanzibar nitaendelea kuwakumbuka na kuwashukuru muda wote pia.
Kwa maana mechi yako ya mwisho hapa man of the match, mechi yako ya kwanza hapa tena man of the match.
Yeah.
Hongera kwa hilo.
Asante sana.
Sawa, hili limemalizika. Tuambie sasa kwenye mchezo unaofuata ni robo finali dhidi ya Jamhuri kwenye uwanja huu. Technical wachezaji, nini ambacho mnazungumza, nini ambacho kipo katika mioyo yenu mara baada ya hichi cha leo kumalizika?
Ya, wachezaji tumejiandaa vizuri kuipokea robo finali na tumemsoma mpinzani wetu. Kwa hiyo wachezaji wote wapo tayari kuelekea nusu finali. Yaani ni ahadi ya kumwahidi mwalimu kwamba tutatwaa kikombe hichi na kurudi nyumbani na furaha zaidi.
Asante sana Abel.
Asante.